Zamani nilikuwa nasema mtoto wa mwenzako ni wako, mambo ya kijamii. Lakini siku hizi mtoto, unamwona mtoto mwenzako anaharibikiwa, unakaa kimya, unaogopa, kwa sababu unajua ukienda kusema kwa mama yake atakwambia unaniingilia, niache mimi na malezi ya mtoto wangu. Kweli si kweli? Sasa hatuwezi kwenda hivyo, sisi tunakaa kama jamii. Haya masuala ya ubinafsi ndio yametufikisha hapa. Tunaogopa kusema, tunaogopa kukanyana, tunaogopa kuambiana ukweli. Sasa tukiendelea hivi hatuwasaidii hawa watoto, lakini hatujisaidii sisi wenyewe. Kwa sababu tukizeeka tunajikuta tuko kwenye jamii ambayo sisi tulikuwa na nafasi ya kuitengeneza, lakini ndio tukachangia kuiharibu. Sasa leo tufanye maamuzi ya kukataa kuwa sehemu ya kuharibu jamii yetu kwa kuharibu hawa watoto wetu. Sehemu yote ambayo haya maovu yanatokea tuyasemee, tusimamie, tukanye, hata kama ni kaka yako, hata kama ni dada yako, hata kama ni mdogo wako, hata kama ni baba yako, mama yako, jamii yako, sema. Kwa sababu kwa kufanya vile utaenda kumuokoa mtoto, lakini utaiokoa jamii yetu, taifa letu na hata ulimwengu kote. Na kwa bahati mbaya sana sasa hivi kwenye jamii yetu unakuta haya maswala nyumbani utayakuta, na bahati mbaya zaidi unakuta sometime wakina mama nao wanaficha haya maovu ambayo yanatendeka dhidi ya watoto wao badala ya kuyasemea. Lakini ukienda mashuleni nako unakutana na hizi changamoto, ambapo zamani watoto wengi walikuwa wanalelewa kupitia shule. Yaani shule ilikuwa ni safe haven ya watoto kupata nusura, kupata mwongozo mzuri na kupata malezi ambayo ni bora na kuwajengea kujiamini kukabiliana na dunia. Lakini leo hii shule zinageuka ni sehemu za kuchochea uovu na ukatili dhidi ya watoto wetu. Lakini ukienda hata kwenye majumba yetu ya ibada, kuna matukio mengi tunaambiwa viongozi wa dini wanahusika moja kwa moja na kusababisha ukatili dhidi ya watoto wetu. Sasa hawa watoto wakimbilie wapi? Hili ni swali ambalo lazima wote tujiulize na tujitafakari. Tunajenga jamii yenye maadili gani? Tunajenga jamii yenye dira ipi? Jamii ambayo haiwezi kuwa na maadili ya kuwasaidia watoto wetu kukua na kutengeneza taifa la kesho ni jamii mfu. Kwa maana hatujali tena taifa letu la kesho litakuwaje.
Taasisi ya TAWAJAK imeanzishwa na waandishi wa habari mbalimbali ambao wanafanya kazi kwenye vyombo mbalimbali vya habari, na walianza kazi hii kwa sababu ya kazi yao ya uandishi wa habari.
Kizigala jiandae. Kikomanga. Karibuni sasa, uwanja ni wenu. Leo ni siku ya mtoto wa Afrika. Amka, stuka, pambana na ukatili dhidi ya watoto. Tuko pamoja.
Wakati wanafanya kazi zao za uandishi wa habari, wakagundua kuna mambo mengi ya ukatili wa kijinsia wanayaripoti.
Karibuni sana.
Sasa katika hali hiyo wakaona wasiishie tu kwenye kuripoti, lakini waweze kwenda mbele zaidi, waweze kuripoti, waweze kusaidia, lakini kuona matokeo chanya. Kwa sababu hiyo wakaanzisha taasisi inaitwa TAWAJAK. Siku ya leo, siku ya mtoto wa Afrika, ni siku pekee sana katika Afrika na ni siku ambayo watoto wetu wanapaswa kuthamini utoto wao na kujua thamani ya utoto wao. Lakini watathamini vipi? Baada ya sisi wazazi kuwaeleza mambo ambayo wanapaswa kujua kama watoto, nafasi yao kama watoto, ili ile nafasi inawapeleka watoto kufika kuwa watu wazima bora na wababa bora. Unapozaa mtoto wa kike, kumbuka kwamba unazaa mke wa mtu. Wakati wote unavyomtunza na kumlea, mlea kama mke wa mtu. Na unapozaa mtoto wa kiume, kumbuka kwamba umezaa mume wa mtu. Wakati wote unapomlea, mlee kwa kumtunza ili ukujua kwamba unamwandaa mume bora. Tumeona kwamba kuna mmomonyoko sana wa maadili na ndoa zetu zinaharibika kwa sababu hatukujenga misingi ya watoto kuwaonyesha uthamani wao, kuweza wenyewe kujitambua wanaweza nini. Malezi mengi ya Kiafrika tumewalea watoto kwenye hofu, mashaka, katazo ili usifanye. Lakini kwa sababu gani umwambie hiki usifanye, nitakuchapa? Kwa hiyo mtoto unamjengea hofu kiasi kwamba anapokuwa kuja kuwa baba, hawi baba mwenye ujasiri, awi mama mwenye ujasiri. Kwa hiyo matokeo yake akiambiwa kitu kidogo anaona kama anaonewa. Umemjenga kuwa mtoto kwenye inferiority complex. Lakini tukiwajenga, tunaona watoto wetu wazungu, anapofanya kitu kibaya anamueleza hiki ni kitu kibaya, madhara yake ni haya. Lakini mtu unamkuta mtoto amefanya kitu, unasema kwa nini umefanya hivyo, unamchapa. Kwa hiyo sasa hii siku ndio tunawapa watoto fursa Ya kutambua, ya kujieleza. Kwa hiyo utaona hata program zetu zote most of them wanafanya watoto wenyewe. Na sisi TAWAJAKI kama TAWAJAKI tumeamua kushirikiana na mkuu wa wilaya na manispaa ya Temeke kwa sababu tunaona mkuu wa wilaya na manispaa ya Temeke ni kiongozi ambaye anajali sana vijana, anajali sana watoto, anajali sana jamii. Kwa hiyo tukaona ni wakati mwafaka wa sisi kucollaborate ili kuweza kufanya event. Kwa hiyo sisi tumekuwa maorganizer wakubwa tukishirikiana na hiyo manispaa ya Temeke.
Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, siku ya kimataifa ya mtoto wa Afrika ambayo inaadhimishwa barani Afrika kote kutokana na azimio la viongozi wa Umoja wa Afrika, wakati huo ikiitwa OAU kabla kuitwa Umoja wa Afrika, kutokana na changamoto.
Zuiani, shule ya msingi. Shule ya msingi Zuiani wakuja hapa na ngoma. MC kiongozi, tuambie watu wengine wamekuja sasa hivi, leo kuna nini na tuna kauli mbiu gani hapa?
Na siku hii imeanza kuadhimishwa tangu mwaka 91 kwa lengo la kutambua na kuthamini mchango wa watoto na kutambua utu wa watoto katika bara la Afrika, kuangalia haki zao, ustawi wao na masuala mengine. Kwa hiyo leo tuko hapa sisi mashirika yasiyo ya serikali kwa kushirikiana na manispaa ya Temeke, kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya tunaiadhimisha siku hii ambayo kauli yake mbiu ya Kitanzania ni tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake.
Haya, asante, asante MC kiongozi kwa maneno yako mazuri kabisa na burudani.
Lakini vile vile tuna component ya jiandae kuhesabiwa kwa ajili ya sensa ambayo itafanyika mwezi wa 8.
Lakini baada ya burudani hii, kila shule hapa nitataka watu watano watano, alafu ipigwe singeli moja hatari sana.
Kwa hiyo kama wadau tumekutana hapa, tunaiadhimisha siku hii. Kama mnavyoona kuna shughuli mbalimbali na mgeni rasmi ni mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Jokate Mwegelo ambaye ndiye atakuwa mgeni rasmi, lakini pia kuna wadau mbalimbali ambao wanashiriki kwenye maadhimisho haya.
Ehe, kila shule watu watano, singeli moja, alafu shule bingwa tutaipa zawadi, na zawadi hii watatoa.
Siku ya leo ni siku ya mtoto wa Afrika na kauli mbiu yetu inasema
Safi kabisa, Joanita kutoka kwa Muheso. Umependeza sana mama. Afisa ustawi wa jamii huyu wa shule wa pale Round Table, karibu sana.
tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake, jiandae kuhesabiwa. Siku ya leo ni siku muhimu sana kwa watoto wote, kwani tunakumbuka watoto wenzetu ambao
Kwa hiyo mtangazaji, unaendelea unaweka minoti vizuri. Haya, sawa sawa, tuendelee sasa.
walipigania vita dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wote Tanzania. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Jokate Mwegelo, mkuu wa wilaya ya Temeke, kwa kuipa nafasi siku hii ya leo ifanyike katika wilaya yake, na tunampenda sana sana sana.
Hii ngumu kuifuata hii. Wanaanza mpira sasa kule masomo. Kiswahili lazima mpira Kiswahili amechoka kweli kweli da.
Na pia tunazidi kuwashukuru mashirika yote yanayofadhili watoto ili waweze kujikwamua katika nyanja ya elimu, mashirika yote hasa shirika la Camfed ambalo linasimamia zaidi juu ya sera ya ulinzi wa mtoto.
Poleni sana. Kiswahili anagonga moja ndefu kule. Kwake michezo anakwenda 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 kona.
Kila mwaka tarehe 16 mwezi wa 6 uwaga tunasherehekea siku ya mtoto wa Afrika.
Akicheza Uraia 9 akicheza, namuona pale akiwa kapiga vizuri kabisa
Siku hii mwaka huu
Kutunza
mstari wa kazi,
tunaenda na kauli mbiu ya
kunaruhusiwa.
na nambari 10 cheza Isabati 11 ni Tehama, hivyo ndio kikosi cha kwanza.
kutokomeza ukatili dhidi ya mtoto lakini tumlinde. Kwa muda wa kipindi kama miezi miwili nadhani mnaweza mkuwa mashahidi ya kwamba kumekuwa na taarifa nyingi sana watoto wanafanyiwa ukatili, na kwa namna moja au nyingine inakuwa inawaathiri watoto direct.
Lakini kwa upande wa pili goalkeeper ni shule zile, shule ya msingi Mlongoma, goalkeeper Mlongoma kuja cheza shule ya msingi Goroka kutoka kushoto anacheza shule ya msingi Mikombe, nambari 4 anacheza shule ya msingi Furaha, shule ya msingi Upendo 6 shule ya msingi Juhudi 7 anacheza shule ya msingi Kivule, nambari 8 anacheza shule ya msingi.
Sisi kama mashirika ambayo sio ya kiserikali ambao tunadili na watoto katika kuwa empower, leo tumeungana kwa pamoja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna highlight na kuonyesha kwa umuhimu wa mtoto na umuhimu wa kumlinda mtoto katika siku hii ya leo. Watoto walioko hapa leo tunaamini kwamba wana haki sawa na wana haki ya kulindwa ili waweze kutokomeza kabisa hili swala la ukatili dhidi ya watoto.
Angalia hapa ni shule hizi za mikoani, unaziangalia.
Watoto wa Afrika ni watoto pia wa Tanzania, ila watoto wa Afrika wanataka kuteketeza ule unyanyasaji wa kijinsia.
Changamka, changamka Jeni, changamka. Jo, jo.
Wanakataaje sasa unyanyasaji wa kijinsia? Ni pamoja kuwa na ulinzi wazazi, ushirikiano katika baina ya watu wazazi na watoto. Ikiwepo kuna maelewano mazuri katika wazazi na watoto, inaweza ikachangia pia unyanyasaji wa kijinsia kuteketea. Pia ningependa kuwashukuru kwamba tunafurahi sana katika siku hii ya leo, na pia tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba anakumbuka siku kama hii, siku ya watoto wa Afrika.
Kido shule msingi Saint
Tunamshukuru sana.
Nafurahi sana kuja katika siku ya leo, nimefurahi. Kuna unyanyasaji katika jinsia, watoto natakiwa ulinzi, wazazi wetu waweze kutulinda kama anavyotulinda watu wengine. Kwa hiyo tunashukuru.